Ni vyema tukasisitiza kwa umma kwamba kwa sheria za nchi yetu na katiba yetu, uamuzi kama huu wa leo unaitwa kwenye lugha ya kisheria interlocutory order. Hauwezi kukatiwa rufaa. Ni uamuzi wa kati, ni uamuzi mdogo ambao hata kama ukubaliani nao huwezi kuukatia rufaa sasa hivi. Unatakiwa usubiri mpaka kesi nzima iishe, kesi ya msingi, ndio huko mbele ya safari kwenye mahakama ya juu, wakati wa rufaa ya kesi kubwa, kama ukihukumiwa, ndio una haki ya kukatia rufaa huko mbele ya safari. Kwa hiyo naomba wananchi wajue kwamba pamoja na uchambuzi wa hoja tutakaofanya, uamuzi huu tunafungwa mikono kisheria kwa sasa kuukatia rufaa, lakini huko mbele ya safari tutaukatia rufaa ili usibaki kwenye rekodi za mfumo wetu wa haki hapa nchini, usije ukawaathiri watu wengine huko mbele ya safari. Kwa huu uamuzi tutaukatia rufaa. Sasa ndugu yangu pale amesema na jaji akataliwe. Nataka nilitolee kauli hili jambo. Ni ukweli kwamba katika mazingira ya kawaida jaji huyu anastahili kukataliwa.
Jaji pale. Jaji Michongo.
Lakini kwa ratiba ya mahakama, kesho mahakama tarehe 15 mwezi Disemba inaanza likizo ya mahakama. Likizo ya mahakama ambayo inakwenda mpaka tarehe 31 Januari. Jaji huyu angekataliwa leo, mahakama ingepata kisingizio, ingetumia likizo ya mahakama kama kisingizio cha kusema Mbowe na wenzake waendelee kukaa gerezani bila kuletwa mahakamani mpaka baada ya tarehe 31 Januari, waletwe mwezi Februari ndio wapangiwe jaji mpya. Tumeona kimkakati tusiwape mwanya wa kupata kisingizio hiki. Tutaendelea naye pamoja na kuwa hatumuamini, hatumkubali, lakini tutaendelea, na tunaomba wananchi muendelee kuja kwa wingi kufuatilia kesi hii.